The glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship.
Kwa jina la Yesu. Mizimu toka nje. Nguvu uliyemchukua wewe msukule na kumtumikisha na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka nje. Nguvu uliyemchukua wewe msukule na kumtumikisha. Wewe adui, unaingia hapa kufanya nini? Kila mtu aweke mkono juu. Ukombozi wa Bwana, ukombozi wa Bwana uko hapa. Tunaendelea kwa udugu Yesu, na hao watu wamefunguliwa na waliofunguliwa waruhusu warudi waketi. Roho Bwana anasaidia. Mama zangu na ndugu zangu, Bwana amewaponya tayari. Mko huru, hamtateseka tena. Mko huru, hamtateseka tena. Yes Lord. Nendeni mkaketi mbele za Bwana kwa sababu mmepata ukombozi. Nendeni mrudi mketi kwa sababu mmepata ukombozi. Hakutakuwa na mateso tena kwenye maisha yenu kuanzia leo. Jesus Lord. Saidia. Saidia huyu baba aweze kuketi. Kuketi. Andaa kiti kabisa, mketisha. Huwezi pigana. Saidieni. Baba tusaidie muinue yule baba. Bebeni kiti hapo jirani. Hapo hapo msogeze hapo. Saidieni. Msiwabebe tena kuwaleta, msiwalete mbele tena. Tunaingia awamu nyingine. Mweke tu hapo, nguvu ya Mungu itafuata. Nyuma kule. Mweke nyuma, mweke nyuma, mweke nyuma, nguvu ya Mungu itafuata. Tuimbe pamoja wimbo huu. Tuimbe pamoja mbele za Bwana.
Hands in worship as we praise your holy name. You deserve the glory.
Na jambo gani kubwa ambalo Bwana amefanya kwenye maisha yako kupitia mikutano ya kinabii?
Namshukuru Mungu na kijana wangu huyu alikuwa anasoma St. Pio Kibaigwa, amekuwa kiziwi tangu mwezi wa pili. Tumehangaika mpaka MUHIMBILI kwa waganga wa kienyeji na kwa nabii yule wa Tanga, lakini mafanikio hayakuwepo.
Ngoja usimame hivi, tunataka watu wamuone. Pole mama yangu, pole sana. Naona una uchungu sana na mwanangu.
Asante, nashukuru.
Umeteseka muda mrefu.
Nimeteseka tangu mwezi wa pili, hasomi, hasikii, na alirudi shuleni hana ufahamu, masikio yameziba, mdomo umeziba na akili imepotea
Yaani akawa amefungwa masikio hasikii, alafu hawezi kuongea na hana ufahamu.
kabisa, vyote vilifungwa. Na baada ya muda kidogo akaweza kufunguka mdomo na akili ikarudi, lakini masikio tumehangaika kwenda MUHIMBILI, wapi kwenye maombezi kwa waganga wa kienyeji, hajafunguliwa. Mkutano uliopita nabii nilikuja, lakini Mungu alijua mpango ulikuwa bado. Juzi tulipokuja niliona mwanangu anafurahia anacheka, nikamuuliza unasikia? Akasema mama kwa mbali. Nikasema kaa mwanangu mpaka hadi ahadi ya Mungu ipate kutimilika, na ikatimilika. Mtoto akatoa ushuhuda na anampenda Mungu.
Yes, Lord God. Oh, Roho Mtakatifu, asante kwa sababu upo. Naona malaika Bwana atafanya ishara nyingi kwako. Kama bado hujapokea uponyaji, amini jioni leo ni kwako. Huyu mama anasema mkutano wa kwanza alikuja mwanaye hakupona, lakini amekuja mkutano wa pili kwa imani imekuwa.